Mechi imeonaje wakati mwenyewe umeona hapo kama wamekufa hao. Na nilikwambia kwamba Mbeya City kipigo atakachopata hatashangaa. Kwa sababu kule Mbeya alipata draw, basi akaona kwamba anatuweza. Kwamba sisi tukaa tayari tumeshachukia na tukaa tukasema sasa huyu siku akija sasa Dar es Salaam ndio kipigo atakiona mwenyewe, atashangaa dunia, atajua kwamba dunia kama kachumbari mboga au inasaidia wakati ukikwama. Hawa maparachichi si maparachichi hawa, maparachichi wanatusumbua sisi hawa. Hawa Mbeya wanatusumbua sisi hawa. Wakati sisi kuna mtu tulimpiga 5. Wewe Simba mwenyewe tushampiga 5. Itakuja kwa hawa. Watu jasho hapa walipata draw kwa ndio maana tukachukia. Sasa leo tumewapa kipigo leo mpaka sasa hawajatoka ndani. Hivi ninavyokuambia wako ndani. Pigwa 6. Kwa sababu kama Simba tumemfunga 5, unajua ushindi wa Mbeya City hawa. Siku ile mpata draw kwa wakawa tamba tamba. Oh, tumetoa draw, tumetoa draw, wakala tamba walijisifia sana. Lakini leo kipigo umekiona hiki.
Wanasema wao wachezaji watano wa first 11 hawajacheza.
Sasa sio kazi yetu hiyo sisi. Sisi hata kama angekuwa nani. Sasa nimekwambia hivi, kwa mfano kama jana Simba kule Arusha simuona wamecheza na wale wanafunzi wa shule ya msingi wale. Wale Fountain Gate wanafunzi wale.
Fountain Gate shule ya msingi.
Wale wanafunzi wa shule ya msingi wale Fountain Gate wale.
Kwa nini shule ya msingi?
Wale hamna kitu, wewe mwenyewe umeona mfungwa ngapi wale? Wamfunga goli 3 na timu mbovu kwa sababu Simba mbovu na ameshinda 3.
Simba?
Je, kama angekuja kukutana na Yanga wale?
Simba?
Tufanye Fountain Gate sasa ndio anakuja hapo kukutana na Yanga. Kama huyu kala goli ngapi? 6. Je, Fountain Gate atakula ngapi? Na siku tuwapange kila Pacome ujue. Tunapanga wachezaji wa B kwa sababu tutafunga nyingi wa wanafunzi wa shule ya msingi wale.
Fountain Gate hao.
Wale wanafunzi wa shule ya msingi tu wale. Wale wako Manyara kule na shule ya msingi wale.
Fountain Gate hao.
Wanatoka ndio wale waliokucheza nao jana wale. Biashara hiyo leo unaona Mbeya City wale maparachichi wale. Na wamekoma. Japo wale maparachichi kuna mtu anaitwa Mwani wa baharini yule. Mwani kapiga goli 6 hapo kachanganyikiwa.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Simba akienda Mbeya achomoki.
Simba achomoki, Simba anaweza. Tena mara ngapi kwa na wewe ataenda kulalamika marefa, atarudi kwenye marefa marefa.
Lakini alipo Mbeya, Mbeya City, Mbeya anachezea Manyara kule.
Sasa hivi anacheza Manyara Mbeya City. Kule si uwanja umefungiwa. Hata kama kenda huko wala hawawezi hawa. Wataona rahisi kwa sababu mafa goli 6. Kumbe hawajui sisi ndio kiboko tunampa dozi mtu. Ndio anavyokuja ndivyo tunavyompokea. Ndio maana tukampa dozi hiyo. Ndio maana nilikwambia mashabiki wa Yanga, hakuna shabiki wa Yanga kwanza mwenye dhambi. Yaani kwa shangilia Yanga wewe ni furaha tu.
Acha basi.
Wewe utakuwa Yanga utakuwa na dhambi, dhambi unaitoa wapi? Umeswali, hujaswali, hujaenda msikitini, hujaenda kanisani, hujaenda wapi? Wewe nenda shangilia Yanga tu. Dhambi hata moja huna. Mimi nakwambia bibi.
Tunaenda mapumziko kidogo Zanzibar.
Mapumziko kidogo, furaha kama hizo unazozipata hizo unataka nini?
Tukirudi wewe na mnyama Tukirudi baada ya mapumziko wewe na mnyama.
tu. Na mnyama ndio maana nakwambia. Sasa kama mwenzake kala 6, mnyama mbovu vile anacheza na Fountain Gate anamfunga goli 3.
Lakini mechi ya mwisho alikupelekea moto.
Hakikisha ninampiga goli nyingi hapa.
Mechi ya mwisho alikupelekea moto wewe ujue.
Alipiga moto akamwambia sio mwezi wa Ramadhani na nyinyi. Yaani huyo ulikuwa mwezi wa Ramadhani watu hatujafanya mambo yetu. Huyo alikuwa mwezi wa Ramadhani ndio maana yule akasumbua akapata draw. Lakini sasa hivi ninavyokuambia hiyo tarehe 3 tarehe 5 si tarehe 3 hiyo. Utashangaa tunavyompelekesha hiyo. Piga tena goli nyingi tu yule. Nyingi tunampiga yule kwa ndio timu ambayo itakayofunga goli nyingi kuliko hata sio wanacheka Mbeya leo. Mbeya City wanacheka. Halmashauri ya Mbeya City halima maparachichi hapo. Sio anachekwa. Simba inafunga goli nyingi kuliko wale maparachichi.
Acha bana wewe.
Mama yangu mzazi mimi nakwambia.
Wewe Simba wewe.
Na mimi sijawahi kuongopa ujue.
Simba huyu huyu Anicet Oura.
Sasa wewe unafikiri kwanza wewe anaweza kufunga goli 6 huyu? Simba hata weje Simba sasa hivi kwa sababu ilivyo hamna hata timu inaweza kufunga goli 6 au 5 hamna. Itaishia 3 2 mwi. Yaani ndio hizo hizo. Na tunataka tufanye mpango hata kushinda sio nashinda.
Kikubwa si ushindi.
Nataka tufanye mpango sasa hivi. Hata draw atakuwa tu anatoa draw kufungwa draw kufungwa. Hata kushinda wasio wanashinda, mpango nataka tufanye. Sisi ndio wazee bana, kila mzee Kadege sisi, wao kumbe hujatujua sisi.
Na wao na wazee wao.
Wazee wao wapi bwana, mikwama bwana. Yaani hata tarehe 3 sasa watakoma, mimi nakwambia. Watakoma ndio itajua kama Yanga ikoje.
Lakini
Wenzao wanalia ninapokuambia mpaka sasa hivi. Hawajatoka ndani huko. Hawaamini. Na tuliwaambia sisi nyinyi mmetamba Mbeya, mkikanyaga Dar es Salaam mtakiona cha mtema kuni. Leo wameona leo.
Lakini umemuona Anicet Oura.
Nimemuona anasema, we, acha mashine hizo.
Na
Acha hizo mashine nimekwambia. Nimekwambia Yanga bwana. Kwanza muone Okelo leo. Kama kazaliwa Marekani au sio kama kazaliwa upya au kama si mtoto ana balaa yule. Kila akipiga cross imo. Yanga kiboko bwana. Pacome kazaliwa upya, Okelo hatari, Nzengeli ndio siseme. So yani hatari Dube ndio mama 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 mama. Dube balaa Dube. Dube balaa. Dube. Nakwambia hivi Yanga bana, ndio maana nakwambia ni Yanga inashindana yenyewe kwa yenyewe hapa Tanzania. Yaani ligi ya Tanzania. Hamna timu inaweza kushindana na Yanga, hakuna. Watu jua wanashindwa kuelewa tu. Yanga utausajili ndio kufanya mwaka huu kwa sababu ya klabu bingwa mwakani.
Sio hizi timu takataka kama hizi, sio Mbeya City takataka wale maparachichi hao.
Hauna imani na kikosi ulicho nacho?
Eh?
Hauna kikosi na imani na kikosi ulicho nacho?
Kikosi hiki kwa ligi kuu Tanzania hatutapoteza pointi hata moja, tutashinda mechi zote zilizobaki. Tena zote tunashinda zote mpaka baadaye nimekwambia hivi baadaye itakuja kuwa tunacheza mabonanza. Tutakuwa tumeshamaliza ligi. Ligi inamaliza hata hivyo tunataka twende Zanzibar tukachukue kombe la Muungano. Kombe la Muungano kuchukua mimi nakwambia.
Ehe.
Tunarudisha mara makombe si yetu.
Ya kwenu hayo.
Yaani sisi tunarudisha makombe yetu. Unajua mimi nashindwa kuelewa. Sisi tunarudisha makombe yetu. Kwa hata kama Zanzibar tunakwenda kuwapiga magoli, tunataka kuwapiga magoli wote. Watakayevuka Zanzibar wote watakayevuka Zanzibar. Kazi anayo. Tunawapiga magoli tunarudisha makombe yetu sasa.
Mnyama naye anaweza kaenda huko.
Mnyama nampiga nyingi kule. Yaani sisi akasubutu ataingia la robo finali au vipi akashindana na sisi. Atachukua goli nyingi kweli kweli, mimi nakwambia. Sasa tuache kombe. Na nilikwambia Simba hata shiriki kombe lolote, hata kama akashiriki Ndondo Cup au kombe lolote likianzishwa tu, hata kama likianzishwa mashindano nagombea kuku. Simba achukui kombe jamani, labda tufe, mimi nakwambia nchi hii. Labda tufe sio wazee. Kama tutakufa Simba atakapata kombe. Simba achukui kombe ile timu mpaka 2050, 2040 huko. Achukui kombe lolote hata kama ndio Ndondo Cup. Mimi kila siku nawaambieni nyinyi muelewi.
Lakini umeona kikosi chake lakini.
Kikosi gani na wewe nimekwambia wamemfunga wale watoto wa shule wale. Kama watoto wa shule wameweza kuwafunga goli tatu. Wewe unafikiri timu zingine ataweza hao? Eh? Wanasharia tu kila Kisugu kila nani tumeshinda. Wanafunga wanafunzi wa shule ya msingi wale. Sasa subiri waje huku nakwambia. Ngoja waje. Sasa wanakwenda nani, wanakwenda huko Lindi huko. Sasa wanakwenda Lindi huko hawapati matokeo.
Hawapati?
Kwa Namungo hawapati matokeo, kuja kuniambia mimi.
Lakini ujue Mgunda yupo pale Mgunda.
Mgunda hamna Mgunda wale hamna kitu. Mgunda wale hamna kitu. Mgunda ndiye kuwakazia, Mgunda ndiye kuwakazia Simba juu.
Si familia ila uso familia.
Familia wapi? Nakwambia familia ya Mgunda anataka sifa na timu inashuka daraja. Na Mungu akifanya shuka daraja. Kata udugu udugu tu wanashuka daraja. Na sisi tumeshawaambia. Hao wakazieni, mkiwachekea tu mnashuka daraja. Hao funga. Mbona wepesi tu wale?
Simba hao.
Ah, wale wepesi tu.
Sasa mbona hujamfunga kama ni mwepesi?
Kwa mwezi wa Ramadhani kama tunamfunga kesho hapo. Kesho mngalisha ndio Mbeya City.
Kwa hiyo wewe unategemea nje ya uwanja.
Nimekwambia Simba tutawazalisha kama tulivyozalisha Mbeya City, tulivyozalisha Mbeya City hapo. Tunawazalisha kama tulivyozalisha Mbeya City hapo kishukutwa. Hapo tarehe 3 tunawazalisha kama tulivyozalisha Mbeya City.
Sasa wewe umeshindwa kumfunga wewe kama wewe. Kwa nini wenzako wamfunge?
Nani Simba? Simba ni mkobe kwa mwezi wa Ramadhani ndio bahati yao. Wewe ni kipindi chetu wapiga goli ngapi? Ndio goli 5 wale. Ndio kaanza kugombana mavurugu vurugu. Yaani hao sisi kama afu sisi nikwambieni, tunapocheza na Simba hatuna mawazo kabisa, hatuna mawazo kabisa tunapocheza na Simba sisi.
Kwa hiyo unataka kusema unategemea nje ya uwanja.
Hatuna mawazo. Nje ya uwanja, nje ya uwanja. Sisi nje ya uwanja kiboko, ndani kiboko, juu kiboko, chini kiboko, ndani ya maji kiboko, popote atakapokaa sisi kiboko.
Shukrani sana mzee Kadili.
Nashukuru sana bwana, asante.